Karibu sana katika hii video, na siku ya leo tunaenda kujifunza kuhusu LCO na LOC method. Hizi zote ni mbinu za kunyefusha nywele yako ya kiasili, na wakati tunasema kwamba LCO ama tunasema LOC method, tutakuwa tunamaanisha nini haswa? Sasa kwa hivyo hii video leo ninaenda kukuelimisha na kukupa maelezo kwa kina kuhusu hizi mbinu mbili, jinsi ambavyo zinafanya kazi ili kuleta unyevu kwenye nywele zako, na naenda kufanya hivyo hatua kwa hatua na nitakuonyesha kwa matendo katika hii video. Kwa hivyo umekaribishwa sana, na moja kwa moja wacha tukaweze kuanza hii video sasa hivi. Kwa hivyo mimi kwa muda mrefu sikuwa najua kwamba LCO ama LOC method inakuwa inamaanisha nini, lakini kwa uzoefu ambao nimekuwa nao wakati ninakuza nywele zangu na nina nywele zangu, nimekuja kuelewa kwamba hizi mbinu kumbe zinafanya nini, zinatofautiana. Na katika ukuzaji wa nywele zako za kiasili, ningependa ujue jambo moja, na huwa anasema hili jambo kila wakati: unyevu ni kitu muhimu sana. Unyevu ni kitu muhimu sana, hata ufanye nini, yaani ufanye mambo yote yawe sawa, na unyevu haupo kwenye nywele yako, nywele yako haitakuwa, nywele yako itafanya nini? Itakatika, kwa sababu nywele kavu inakatika. Ndio maana huwezi kuona urefu wa hiyo nywele yako. Urefu tu utauona kama nywele yako ifanye nini, haikatiki. Na kama haikatiki, ina maana kwamba ina unyevu wa kutosha. Kwa hivyo unyevu ni kitu muhimu sana katika ukuzaji wa nywele za kiasili. Wacha nikwambie rafiki yangu, unajua kwamba hakuna maajabu yoyote ambayo yanaweza kutokea au muujiza ambao unaweza fanyika ili ukaweza kupata nywele ambazo zimejaa, zimekuwa ndefu au zinapendeza au zina mvuto. Hakuna, ni kulinda nywele zako. Kwa hivyo kama hauna hulka ya kuweza kunyevusha nywele zako, yani hata upake mafuta gani, yani hata ufanye nini, nywele yako itakuwaje? Nywele yako itakatika, kwa sababu nywele kavu inakatika. Na unajua kwamba watu wengine wanaamini kwamba nywele zao zimekakamaa, zimedumaa kwa muda mrefu, hawaoni kama nywele yao inakuwa ndefu, ipo tu pale pale. Unajua nini? Nywele inakuwa kila siku, na kitu ambacho kinafanyika ni kwamba nywele ikiwa kavu inakatika, na ikikatika hivyo ndio hauwezi kuona ule urefu ambao unautafuta. Kwa hivyo tunaenda kuangalia hizi mbinu mbili, na tunaanza na mbinu ya kwanza ambayo ni LOC method. LOC method, L inamaanisha liquid, O inamaanisha oil, yani mafuta, alafu C inamaanisha cream ile yoyote ambayo unaitumia. Kwa hivyo tumesema L inamaanisha nini? Inamaanisha inaweza kuwa maji, inaweza kuwa leave-in conditioner au O mafuta yale ambayo unayatumia kupaka nywele zako, alafu C inamaanisha cream ambayo unaitumia. Kwa hivyo naenda kufanya kwa matendo jinsi ambavyo nimesema hapa, nikuonyeshe kitu ambacho ninakimaanisha hapa, kwa sababu ningependa kutatua hili tatizo na nisaidie mtu kule nje ambaye labda anaweza kuwa kwamba hizi mbinu zinampa mkanganyiko. Sasa nywele yangu iko hivi, najua kwamba nywele yangu sasa hivi sio kavu, lakini nitafanya tu kwa sababu ya kuweza kuwaonyesha nyie hapa. Kwa hivyo kitu ambacho tunaongelea hapa ni kwamba unafaa kuwa na leave-in conditioner, niko nayo hapa, alafu niko na cream hapa, kwa sababu inafaa hiyo cream ile yoyote, inaweza kuwa ile cream ambayo unatumia au inaweza kuwa butter. Alafu nina maji hapa na nina mafuta. Kwa hivyo hapa nawaonyesha LOC method jinsi ambavyo unaweza tumia Hii mbinu ya lock method ili kuweza kulock nini unyevu ndani ya nywele zako. Unaweza kufanya hivi wakati ambapo umeosha nywele zako. Nywele zangu sijaziosha, niliosha kama muda wa siku 3 umepita. Alafu sasa hapa ninaenda kuweka maji, nanyunyuzia maji kwa sababu katika kunyefusha nywele zako lazima maji yafanye nini, yahusike. Hivyo nimeweka maji. Alafu kile ambacho tulikuwa tunakiongelea ni kwamba L ni liquid ama inaweza kuwa leave-in conditioner, kwa sababu inaweza kuwa hata maji, na ndio haya maji nimeweka, sawa. Alafu sasa leave-in conditioner, kwa sababu kila mara unapoosha nywele zako natumai kwamba huwa unatumia leave-in conditioner. Kila mara unapoosha nywele zako lazima utumie leave-in conditioner, itakusaidia kulinda nywele zako. Hasa kwa hivyo naweka leave-in conditioner hapa, naweka maji kidogo, alafu leave-in conditioner ndio hii nimepaka. Alafu sasa kitu cha muhimu hapa ni kwamba hakikisha kwamba nje ya nywele yako hizi ndio muhimu, kwa sababu hizi ndio zinakatika, ndio maana hauoni ule urefu. Kwa hivyo unahakikisha kwamba hizi ndizo pia unapaka vizuri zikaweze kupata unyevu. Kwa hivyo nitaongeza hapa kiasi. Alafu sasa tumemalizana na L ambayo ni leave-in conditioner au liquid. Alafu sasa O inasimamia nini? Mafuta. Mafuta ambayo unayatumia yale yoyote. Hapa huu ni mchanganyiko wa mafuta ambayo natumia kiasi. Alafu mimi siku hizi ninapenda kumwagilia mafuta kwenye ncha zangu za nywele kwa sababu nimegundua inasaidia sana ncha zangu kuwa na unyevu. Sasa namwagilia hivyo, nikishamwagilia alafu nitachukua hii cream hapa ya kupaka kwenye nywele zangu hapa, nitachukua kadogo hivi, alafu nitafunika. Sasa unaona sasa nimelock moisture ndani, nimelock unyevu wapi? Kwa nywele zangu. Nitaongeza hapa kwenye ncha za nywele. Hivyo utakuwa umefanya nini? Umemalizana na mbinu ya lock method. Kumbuka tumesema L inamaanisha nini? L liquid or leave-in conditioner, O oil mafuta, C cream. Umeona sasa vile nimefanya hatua kwa hatua. Na ili kutumia hizi mbinu kwa ufasaha inalingana na aina ya nywele yako ambayo uko nayo, inalingana pia na porosity ya nywele yako. Na kuhusu porosity ya nywele yako, jinsi ambavyo unaweza jua porosity ya nywele yako, nenda ukaweze kutazama video kuhusu porosity ya nywele yako. Nina hiyo video hapa kwenye channel. Kwa hivyo pakua tu hapa utaipata, utaweza kuangalia na itakusaidia. Kwa hivyo hiyo ni mbinu ya kwanza tumemalizana nayo, lock method. Mie napenda hii mbinu sana kwa sababu inanisaidia sana kuhifadhi unyevu kwenye nywele zangu. Kwa hivyo kama tuseme labda nataka kuenda sehemu nyingine, nitakuwa nafanya tu hivi, alafu mara zote nina twist nywele yangu. Lakini siku hizi nimependa sana kufanya nini? Kusuka mabutu. Mabutu yanakuwa mazuri sana, yanasaidia nywele yangu kunyooka. Kwa hivyo nimependa sana. Alafu sasa mbinu ambayo imebaki ni gani? LCO. Kwa hivyo tumebadilisha tu, sihitaji hata kueleza kwa sababu tumebadilisha tu. Ni unapata kwamba vile vifupisho ni vile vile. Kuna L ambayo liquid inaweza kuwa maji au leave-in conditioner, kwa sababu kama umetoka kuosha nywele yako, nywele yako bado itakuwa na maji maji, au utahitaji kuweka maji. Utapaka tu leave-in conditioner, alafu utapaka cream, alafu utapaka mafuta. Kwa hivyo niseme kwamba sasa nimeosha nywele yangu hapa, nimekuja nataka kupaka sasa mafuta yangu kwenye nywele. Kwa hivyo kulingana na mbinu ya LCO utaanza na leave-in conditioner, Tuseme sasa nywele yangu sasa ina maji. Leave-in conditioner hii hapa utapaka. Napaka kidogo kwa sababu kumbuka nishapaka pale mwanzoni. Alafu sasa tunabadilisha sasa. Kumbuka kwamba katikati ile mbinu ya kwanza ilikuwa mafuta, lakini sasa hivi imebadilika ni nini? Ni cream. Napaka cream, alafu sasa mafuta nayo yanakuja juu. Sasa mafuta nayo yanakuja kufunika vile vyote ambavyo umepaka, ili yani vikaweze kudumu kwa muda, nywele yako isikue kavu. Yani kile chenye kinakuja juu kinafunika. Kwa hivyo na nimeshakwambia kwamba hii inategemea na nywele yako. Utapata kwamba unaweza tumia mbinu ya kwanza LOC method ambayo ni LOC, alafu nywele yako inakuwa kavu, yani hiyo mbinu haifanyi. Alafu sasa kama inafanyika hivyo, unaweza badilisha ukaweza kujaribu LCO. Siwezi kusema kwamba kati ya hizi mbinu mbili gani ndio nzuri, hiyo itategemea na wewe na nywele zako. Kwa hivyo kila ambacho unahitaji kufanya ni kwamba ukaweze kujaribu wewe mwenyewe kwenye nywele zako, ujaribu mbinu moja. Uanze tuseme kwa mfano, hili wiki nikiosha nywele yangu nitafanya nini? Nitajaribu mbinu ya LOC method ambayo ni LOC. Ujaribu kutumia hiyo mbinu uone vile nywele yako itakuwa. Kama nywele yako itakuwa na unyevu labda zaidi, tuseme kama ya siku 2 hivi au 3, kwa sababu kwa mfano yani hauwezi paka leo na utarajie kwamba huu unyevu utakupeleka wiki nzima. Hamna. Unaweza tu paka kwamba unyevu unaweza kaa kama siku 2 au 3, hiyo itategemea na nywele yako. Utaona nywele yako inahitaji tena na tena, unafanya nini? Unapaka tena, you re-moisturize again. Kwa hivyo utaanza na mbinu moja. Ukiona kwamba nywele yako imependa hiyo mbinu na kitu ambacho kinaonyesha kwamba nywele yako imependa, nywele yako itakuwa ukiguza tu nywele yako itakuwa yani ina unyevu, itakuwa laini, haitakuwa kavu. Unaona? Nywele yako itakuwa nzuri sana. Na ikiwa hivyo kwamba ni laini, yani soft hivyo, ina maana kwamba nywele yako itakuwa imependa hiyo mbinu. Alafu kama tuseme unapaka lakini inakuwa kavu, sasa ina maana kwamba unahitaji kujaribu hiyo nyingine LCO sasa, ambayo ni liquid cream alafu oil. Kwa hivyo hii inategemea na aina ya nywele yako. Ndio maana sikwambii kwamba tumia LCO or nikwambie tumia LOC. Hapana. Nimekuonyesha tu kwamba hii inafanya hivi na inafanya hivi, lakini sasa maamuzi ya kuamua kwamba ni mbinu gani utatumia ni kwako ewe mtazamaji, ukaweze kujaribu wewe mwenyewe, kwa sababu katika ukuzaji wa nywele za kiasili ni kujaribu vitu hadi ukaweze kupata kitu ambacho kinafanya kazi na wewe, kitu ambacho nywele yako inapenda. Hata katika kutumia mafuta, hakuna vile mtu anaweza kuambia kwamba haya mafuta ni mazuri, tumia haya. Hamna, unajaribu, utaona mafuta ambayo nywele yako inapenda. Na kitu ambacho ukiona kwamba nywele yako ukitumia mafuta fulani nywele yako inapendeza, inavutia, inanawiri, hayo ndio mafuta ambayo nywele yako inapenda, unafaa kutumia. Ndio maana kuna watu wengine ambao wanakuwa wanatumia mafuta ya nazi, wengine hawapendi mafuta ya nazi kwa sababu nywele yao haitaki, kwa sababu wengine wakipaka hata mafuta ya nazi nywele yao inakuwa kavu. Unaona sasa? Na kuna wengine nywele yao wakipaka nazi, haya mafuta ya nazi, nywele yao inapenda sana, inakuwa ina unyevu. Unaona? Sasa inategemea na wewe. Kuna wengine wanatumia mafuta ya mnyonyi, mzeituni, unaona? Na sasa hiyo inalingana na uamuzi wako. Na ili kupata kitu ambacho nywele yako inapenda, mafuta ambayo nywele yako inapenda, ama cream au shampoo au conditioner, ni wewe kujaribu kwamba labda tuseme huu mwezi nimenunua conditioner na shampoo fulani, utatumia hiyo conditioner na shampoo hadi iishe, na utakaa chini alafu ukaweze kutathmini kwamba wakati nilikuwa natumia haya mafuta, hii shampoo, nywele yangu ilikuwaje? Alafu utakuja Kujua kwamba nywele yangu inapenda au haipendi, na wewe ndio utaamua kwamba sasa kwa sababu nywele yangu imependa shampoo fulani, nitakuwa natumia hii, kwa sababu pia kuna umuhimu sana katika kutumia bidhaa fulani, yani you stick to one product, unaona, ili kutumia vitu fulani vyenye ambavyo nywele yako inapenda na utapata matokeo mazuri. Na unajua kwamba lolote ambalo unalifanya kwenye nywele zako za kiasili ni kufanya kwa mwendelezo na kuwa na uvumilivu, na hakika utapata matokeo ambayo unayatarajia. Inawezekana kuwa na nywele ambazo zinavutia, nywele ambazo zinapendeza. Natumai kwamba kuna kitu ambacho umejifunza. Natumai kwamba kuna kitu ambacho umejifunza siku ya leo na umeelimika, na kama umependezwa na hii video, nakuomba ukaweze kugonga like, alafu pia usisahau kuniachia ujumbe pale chini kwenye sehemu ya ujumbe pale chini. Na pia kama hauja subscribe kwenye hii channel yangu, na kuomba ukaweze kubofya pale chini kwenye kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, ili hautakosa video yoyote ambayo nitakuwa naipakia hapa. Napakia video kila wiki, ninapakia video hapa kuhusu nywele za kiasili. Nakutakia wakati mwema na pia nakutakia mema katika safari yako ya ukuzaji wa nywele zako. Asante sana kwa kutazama video zangu. Tumefikia mwisho wa hii video. Hadi wakati mwingine, kwa heri.